Huko juu ya hii tenki. Kwa hiyo tunachokifanya tunasubiri umeme, tutakuwa na pump kutoka hapa kwenda kwa ajili ya wale kule.
Na
Hapo juu. Kwa hatutaweza kuingiza maji huko. Kwa hiyo tunafanya gravity kwamba yanaingia yenyewe yanatoka. Ila kwa wale sehemu ambao ni juu zaidi kama Ipunga, tutawapump kwa umeme na pump. Kwa yafike kule.
Kuwaunganisha watu kwenye majumba wale ambao wako tayari, na hiyo inaonekana inakuwa na progress kubwa zaidi kwenye hizi centers, sababu watu wakishakuwa na mto hapo jirani anaona bora kachote mtoni. Kwa mfano ule mradi wa Ihanda umekamilika,
Na ule umekamilika, watu wengi wanataka kwa sababu na tenki lipo kama hili.
lakini
Ukijaza maji kwa ile tenki almost 3 days. Ukifungulia tu wanachota 3 days imeisha. Ila baada ya sisi control kwamba watu wa connect kwenye house connection. Sasa tunatumia karibia wiki ya 4 maji bado yapo kwenye tanki.
Na nani hii upatikanaji kwa population, maana unaweza ukakuta inachukua siku 3, lakini kuna wananchi wengi hawapati maji
Ila one time. Kwa ukifungulia kwa sababu vituo tumevilocate karibia kila sehemu kwamba mtu umbali ambao ule mita 400. Kwa baada ya mita 400 mtu kituo kiwepo.
na wanalipa.
Sasa hapo changamoto kwenye kuchota sasa kwa kulipia. Ndio maana nasema hivi kwenye wakaenda kuchota kwa kulipia kununua ndoo shilingi 50 anaona gharama. Ila afadhali tunawaungia ndani kwamba mtu atatumia, baada ya mwisho wa mwezi tunasoma ile mita analipa.
Je, wote wanaweza kuingiza maji ndani?
Ndio maana tumejenga zile vituo na kuna watu wanauza. Sasa ukimwona yule mtu anayeuza anasema kwa siku labda mtu amechota labda watu 10, 5.
Kwenye DP kuna mita siku hizi.
Kuna mita na kuna kijana anauza.
Kwani
Ndio kuelekea kwamba RUWASA ni iwe baadaye iwe kama ni income kama TANESCO na nini.
TANESCO.
Ila kwa saizi tunafanya kama huduma kwamba tunaunda zile jumuiya. Nafikiri hata bungeni waliongelea sana hili swala kwamba tunatafuta wananchi wenyewe wanakuwa wanasimamia mradi. Kwamba tukitafuta wale wananchi wanausimamia, hela ambayo inapatikana ni kama wa pumping, maana ni kununua umeme, na kama kuna kitu kimeharibika kwenye bomba ni kwa kununua hivyo vifaa. Na pia wale ambao wanahusika na kusimamia ule mradi waweze kujilipa viposho. Ila baadaye nafikiri tutakuwa tunaweka percent, tugawanye kwamba percent fulani iende kwenye matumizi ya mradi kama operational na percent nyingine ibaki kwa ajili ya watu wa RUWASA. Nafikiri hiyo ndio.
Tunashukuru sana engineer. Kwanza nakushukuru kwa ushirikiano wako na maelezo mazuri, sababu lengo la mradi huu kama tulivyosema, lengo ni kutoa huduma, sababu Mheshimiwa Rais na serikali ya awamu ya sita, yani lengo lake kwamba kumtoa ndoo maji kichwani, na hili limetimia katika kijiji chetu hichi cha Ihanda na vijiji vingine vya jirani.
Shukuru sana.
Na kama ulivyosema kwamba tumejenga vituo 20, vitano vitano kwenye kila kijiji, na vimejengwa hivyo vichache ili kuwaleta hamasa watu wengi waweze kuingiza maji kwenye ndani za nyumba.
Ndio. Watu ingize ndani.
Ni kama ulivyozungumza, miradi hii mwanzoni tulikuwa tunaiacha inajengwa, kama hapa tumeleta zaidi ya milioni 386, unajenga alafu unaikabidhi kwa wananchi. Ukishaikabidhi kwa wananchi, unawakabidhi watu hawana utaalamu kabisa, hata ufundi, hawana utaalamu wa kusimamia fedha. Kwa hiyo zile jumuiya za maji zikawa zinakusanya hela, zile hela zinakuwa ni nyingi kuliko uwezo wao. Kwa hiyo matumizi yanakuwa ni ya posho tu na kila kitu. Kwa hiyo ndio kama serikali kwamba kilichoamulika kuanzia tarehe 1 mwezi wa 7. Kwa hiyo sasa hivi kwamba kwanza serikali italeta technician ambaye mwenye ujuzi kwa ajili ya kuendelea kusimamia huu mradi, lakini pia tutaleta muhasibu mwenye sifa kwa ajili ya ukusanyaji wa mapato na matumizi yake ili miradi hii iwe endelevu. Kama mnavyokumbuka, kabla ya hapo ilikuwa kwamba ili kujengewa mradi huu ilikuwa wananchi wenyewe wachangie zaidi ya 2.5% gharama za mradi. Kwa hiyo ndio maana miradi mingi sana ilikuwa inachelewa ujenzi wake. Kwa sasa hivi serikali tumesema kwamba tumeondoa hiyo, tunakuja kujenga mradi kama huu, lakini baada ya ujenzi wananchi waendelee kuhudumia kwa kupitia zile bili za maji. Kwa hiyo elimu hii ndio inatakiwa tuendelee kuwapa wakulima, kuwapa wananchi, kwa sababu hata sisi tunakaa Mbozi, tunakaa Tunduma, tunalipa maji, bili za maji, tunalipa umeme, ili kwamba miradi hii iwe endelevu. Leo tumepata sisi hapa, kuna wengine hawajapata. Tunategemea mapato haya yaende na sehemu zingine. Kwa hiyo pamoja na huduma huko mbele lazima kuwe ni chanzo cha mapato. Lengo ni kupata fedha ili kuwapa watu wengine zaidi maji. Kama tulivyosema, wengine hapa hawajapata maji. Kwa watafikiwaje? Kwa ajili ya mradi kama huu. Kwa hiyo tuwahamasishe wananchi, mradi huu umejengwa kwa niaba yao, wavute maji na kila mtu aweze kutumia kwa kadri ya uwezo wake, na wale wasiokuwa na uwezo tunaweka hivyo Vituo. Na hapo katika mkusanyiko hapo center hapo Iyamba Ipunga, Kwa hiyo hapo ndo kama alivyosema engineer kwamba tutatumia, baada ya kutumia gravity tutatumia pumping ili kuwapelekea hapo na kuweka kituo nao waweze kupata umeme.
Ndio. Pumping.
Kwa hiyo na umeme bahati nzuri unakuja mwaka huu kwa mipango ya serikali kuleta umeme hapa.
Ndio.
Kwa hiyo na hilo tatizo la umeme nalo litakuwa limeisha. Kwa hiyo watu hapa watapata umeme na watapata maji kwa wakati mmoja. Kwa hiyo nitoe rai kwa wale ambao watapata nafasi ya kuwa kwenye kamati ile ya jumuiya ya watumia maji, watumie mradi huu kwa uadilifu, usije kuwa chanzo cha migogoro ndani ya nini, ya kijiji. Sababu kwa uzoefu kwa kwingine tumeona inakuwa ndio chanzo, watu wanakusanya hela alafu wanakula. Sasa inakuwa tena maelewano kijijini pale yanakuwa hayapo. Baada ya changamoto zote hizo, ndio maana serikali imesema hapana, huu mradi sasa ni vizuri kuwapelekea wataalamu wa fedha na wa ufundi kwa ajili ya kuusimamia.
Kwa jina naitwa Nelson Madison Siwakwi, mwanakijiji wa Ipunga. Nadhani mradi huu wa maji sisi tumeupokea kwa mikono miwili kwamba serikali imetusaidia, tunaishukuru sana. Na mradi huu ukikamilika utatusaidia sana sisi wananchi wa kijiji cha Ipunga kutokana na adha la maji tunayosumbuka hapa, utatusaidia vizuri sana. Sisi tunaipongeza tu serikali kwa kutuletea mradi huu.
Maana naitwa Sara Siwako. Mwanzoni tulikuwepo tunahangaika tu tunachota huko mbali, saa hizi tunashukuru kusema hivi watuwekee karibu hapa.